Na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Haleluya. Kwa wema wake na fadhili zake, kwa rehema zake na utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ni Mungu ambaye ako juu ya miungu yote. Yeye ni Mungu anayetawala, naye ni Mungu aliye mwema na mwaminifu kwa wale wote wanaomtafuta kwa haki na kweli, wale wanaomwabudu na wale wanao nyenyekea na kumpenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anasema hatawaachilia wala hatawapungukia wala hatawanyima uso wake wala baraka zake. Haleluya.
Amen.
Atawapa baraka zake wakati wake unaofaa na wakati unaostahili katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu katika ibada ya siku ya leo ukapata kujihisi mahali panapostahili. Ukiwa na imani Bwana atakutendea. Ukiwa na imani Mungu atakufungua. Ukiwa na imani Mungu atakuponya. Ukiwa na imani Mungu atakusaidia. Ukiwa na imani Mungu atakuongoza. Ukiwa na imani Mungu mahali pale atakuwa ni baba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kupungukia na hata kuachilia ukapate kuaibika wala ukapate kuteseka katika maishani mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni maombi yangu siku ya leo, vile ulivyoingia mahali hapa, usiende kutoka vile ulivyoingia mahali hapa ukiwa, bali ukapate kutoka na utukufu wake Mwenyezi Mungu, ukapate kutoka na baraka zake, na ukapate kutoka na amani yake, na ukapate kutoka na anga jipya, na ukapate kutoka na mbingu jipya.
Amen. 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 Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kabla tukapate katika anga ya maombi ama kuendelea katika maombi, naomba tukapate kusoma neno kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza Kifungu cha 18 kuanzia mstari wake ni wa 41.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaomalizia mahali pale na 46, na ile neno litakubariki, litakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Maana yake nikasikia sauti ya Bwana akisema tukiomba na kwamba ataenda kuachilia anga jipya na mbingu jipya. Haleluya.
Amen.
Maana yake mbingu za kwanza amezikomesha.
Amen.
Anga ya kwanza ameikomesha.
Amen.
Ile anga ilikuwa na magonjwa, masumbuko na mateso na mahangaiko.
Ndio.
Ile anga ilikuwa mahali pale inakufanya upite katika magumu.
Yes.
Mungu ameweza kuikomesha na ameachilia anga jipya.
Amen.
Ili utukufu wake upate kuonekana juu ya watumishi wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hakuna kuhangaika na hakuna kuteseka tena.
Amen.
Maana yake Jehova amekumbuka watumishi wake.
Amen.
Mungu amekumbuka kanisa lake.
Amen.
Mungu mahali pale amekumbuka nyumba zetu.
Amen.
Amekumbuka familia zetu.
Amen.
Jehova amekumbuka ndoa zetu.
Amen.
Hivyo anasema hatutalia tena wala kuhangaika tena.
Ndio.
Wala kushuka chini tena.
Yes.
Ni kuinuka na kuangaza na kusonga na mbele.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno nasema nini?
Naye Elija akamwambia Ahabu,
Naye Elija akamwambia Ahabu, haya, inuka, ule na unywe, maana pana sauti ya mvua tele.
haya, inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Gusa mwenzako na mwambie inuka, kula na ukunywe, maana kunao sauti ya baraka ambazo ni baraka tele tele.
Inuka, kula na ukunywe, manake kunayo sauti ya baraka ambazo ni baraka teletele.
Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako.
Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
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 Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elija akapanda juu kilimani
Naye Elija akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka
mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka chini, akamwambia mtumishi wake Gehazi, kwea sasa, tazama upande wa bahari.
akamwambia mtumishi wake, kwea sasa, tazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu.
Ukakwea, akatazama, akasema, hakuna kitu.
Naye akanena, enenda tena mara ya saba.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, ni kidogo kama mkono wa mtu.
katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda kumwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Akanena, enenda mwambie Ahabu, tandika ushuke, maanake mvua isije kukuzuia.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
Akawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli.
Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elija.
Mkono wa Bwana ukawa juu ya Elija,
Akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
naye Elija akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka akaingia Yezreeli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu nikumbuke, niko hapa siku ya leo, naomba ukatende jambo jipya katika maisha yangu na katika nyumba langu, ikashangaze wengi, ikashangaze maadui waliokuwa wameniinukia, Waliokuwa wamesema nimeisha, jambo jipya ikawashangaza.
Bwana Yesu nikumbuke, niko hapa siku ya leo, naomba ukatende jambo jipya katika maisha yangu na katika nyumba langu, ikashangaze wengi, ikashangaze maadui waliokuwa wameniinukia. Waliokuwa wamesema nimeisha, Jambo jipya ikawashangaza.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko inasema ni wakati mfalme Ahabu alikuwa anatawala katika taifa la Israeli.
Yes.
Kana kwamba mahali pale kutakuwa na kiangazi katika taifa la Israeli. Kwa muda wa miaka 5.5 mahali pale.
Ndio. Yes.
Hakutakuwa na mvua wala mahali pale chakula.
Ndio.
Watu mahali pale hakutakuwa na ukame.
Yes.
Kutakuwa na ukosekanaji wa chakula mahali pale.
Ndio.
Walikuwa wameshamwasi Jehova.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Taifa la Israeli mahali pale wakahangaika, maanake hakukuwa na mvua.
Ndio.
Hakukuwa mahali pale na chakula.
Yes.
Wanyama mahali pale wakahangaika.
Ndio.
Wanyama mahali pale wakakufa.
Yes.
Maanake hakukuwa na chakula cha kukula mahali pale.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu mahali pale wakanungunika. Watu mahali pale walikuwa wanajua kuomba, wakaenda kuomba Jehova.
Ndio. Yes.
Wakaenda kule milimani, wakaenda kwa masinagogi mahali pale.
Ndio. Yes.
Lakini Jezebeli akaza sauti yake na nguvu zake kuwa kanisa ama kumaliza wachungaji wa Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio.
Maanake Mungu huwanga wasawa watumishi wake.
Amen.
Mungu mahali pale ni Mungu wa rehema na huruma. Ni Mungu mahali pale aliye mtakatifu.
Amen. Amen.
Mungu akamwambia Eliya mtumishi wake, sasa enenda ukapate kuomba tena, maanake nitaenda kufungua mbingu ukapate kuwa na mvua tena, ili watu wangu mahali pale wakapate kuwa na chakula, wakapate kuwa na baraka, wakapate kuwa na amani, wakapate kuwa na ushindi, wakapate kuwa na anga jipya, wakapate kuwa na mbingu jipya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake Elija alikuwa ni nabii wake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Akaenda akaambia Ahabu yule mfalme, sasa inuka na ukapata kula na kunywa.
Ndio. Yes.
Maanake Jehova anaenda kunyosha mvua tele tele.
Ndio.
Jehova anaenda kuachilia baraka.
Yes.
Hakutakuwa na kiangazi tena, hakutakuwa na ukame tena, hakutakuwa na njaa tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na laana tena, hakutakuwa na vita tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Jehova amewakumbuka watumishi wake.
Yes.
Jehova amekumbuka taifa lake.
Ndio.
Jehova amekumbuka watoto wake. Na anasema hawatakufa na kiangazi tena, hawatakufa na magonjwa tena, hawatakufa na laana tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa ameinua akapate kuondoa magonjwa, akapate kuondoa kiangazi, akapate kuondoa ukame, ili wakapate kupokea baraka, wakapate kupokea chakula, wakapate kupokea mali, wakapokea utajiri, wakapokea mazao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Elija akaambia Ahabu, sasa inuka na ukapate kuangaza, maanake Jehova anaenda kuachilia baraka.
Ndio. Yes.
Mungu anaenda kuachilia mvua ili kiangazi mahali pale ifike mwisho.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, siku ya leo, Bwana ukumbuke akiwa mmoja mbinguni, ili akapate kuachilia baraka yake, ili akapate kuachilia uzima wake, ili akapate kunyosha mvua ya baraka juu ya maisha yako, juu ya nyumba lako mahali pale, mahali kulikuwa na kiangazi, mahali ulikuwa umefika mwisho, mahali ulikuwa umekosa matumaini, mahali kulikuwa na magonjwa, mahali kulikuwa na laana, mahali kulikuwa na kuhangaika, mahali kulikuwa na kuteseka na kuonwa na kudharauliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jehova akapate kuachilia baraka ya mvua ili ukapate kuondoa kiangazi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo roho mahali pale kapate kuondoka iliyokuwa inatesa maisha yako, inaotesa huduma lako, inaotesa nyumba lako, inaotesa watoto wako, inaotesa kazi ya mikono lako, inaofanya ukapate kuhangaika, inaofanya ukae mahali pamoja, inaofanya ukapate kusononeka, inaofanya ukapate kuwa na aibu.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo, Jehova akapate kuiondoa katika jina la Yesu Kristo, ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na ukapate kutangaza matendo ya Jehova.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Elija ameambia Ahabu, sasa inuka ili ukapate kwenda na mbele, maanake Jehova anaenda kuachilia baraka zake.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ninaona Ahabu wakati alikuwa ameinama mahali pale, alikuwa akimlilia Jehova, maanake taifa ilikuwa naangamia, taifa mahali pale walikuwa nakufa, watu mahali pale walikuwa naisha, wanyama mahali pale walikuwa wameangamia, walikuwa wamekufa mahali pale kwa ajili ya kiangazi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo, Jehova atakubali ukapate kufa kwa ajili ya kiangazi, ama kwa ajili ya njaa, ama kwa ajili ya ukame.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Jehova anaenda kwa ajili ya mvua ya baraka na katika anga yako, katika nyumba lako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Kama wakati mahali pale kuna kiangazi, maanake mahali pale mvua imekosekana.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimea mahali pale inakauka, wanyama mahali pale wanakufa, maanake wanakosa chakula cha kukula.
Yes. Ndio. Yes.
Watu wameanza kukosa matumaini, wameanza mahali pale kuinamisha nyuso zao chini, maanake hawana mbele wala nyuma.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini tukiomba siku ya leo, Mungu anaenda kukumbuka taifa la Kenya, anaenda kukumbuka watumishi wake, anaenda kukumbuka mahali pale wateule wake, ili akapata kufungua mbingu zake, ukapata kuwa na mvua ya baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema ukapata kuwa na mvua ya baraka, Kutoka Mungu ya mbinguni.
Yes. Ndio.
Mungu aliyekumbuka Ahabu na nyumba la Israeli.
Yes.
Naomba siku ya leo mahali pale akumbuke wana Kenya.
Ndio.
Akumbuke taifa la Kenya.
Yes.
Akumbuke wateule wa Kenya.
Ndio.
Kwa ajili ya mtu mmoja anaomba katika nyumba lake.
Yes.
Ili akapata kufungua mbingu zake.
Amen.
Ukapate kuwa na mvua.
Ndio.
Ukapate kuwa na baraka.
Yes.
Ukapate kuwa na chakula.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akapate kuondoa ukame.
Ndio.
Jehova akapate kuondoa kiangazi.
Yes.
Jehova akapate kuondoa mahangaiko.
Ndio.
Mungu akapate kuondoa masikini.
Yes.
Akapate kuachilia baraka zake. Ni kwa ajili ya wateule wake.
Amen.
Ni kwa ajili ya watakatifu wake.
Amen.
Ni kwa ajili ya nyumba lake.
Amen. Amen.
Vile alivyokumbuka nyumba la Israeli.
Ndio.
Namuomba Jehova siku ya leo akumbuke taifa la Kenya, akumbuke nyumba lako, akumbuke familia yako, akumbuke watoto wako, akapate kuondoa kiangazi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova akapate kuondoa ukame.
Ndio.
Jehova akaondoa laana.
Yes.
Jehova akaondoa masikini.
Ndio.
Jehova akaondoa kuhangaika.
Yes.
Jehova akaondoa kufika mwisho, akapate kuachilia baraka zake.
Ndio.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Elija alikuwa ni mtumishi kama sisi, alikuwa mahali pale ako na imani kubwa.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Akaenda mahali pale akainama kifudifudi, akamwita Jehova akiwa mja mbinguni, ili akapata kurehemu taifa lake waje mahali pale kuangamia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Elija mahali pale alikuwa akiomba, Jehova akamwambia ndana kunyesha mvua.
Ndio. Yes.
Sasa ambie Elija, akamwambie Ahabu akapate kuinuka na akapate kurudi mjini, ili mahali pale mvua isije akamfungia, maanake itakuwa ni mvua kubwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Ile baraka Jehova ana kwa ajili maishani mwako hazitakuwa mahali pale baraka chache, hazitakuwa baraka ndogo, zitakuwa ni baraka nyingi mahali pale, mpaka zikapata kushangaza maadui, mpaka mahali pale zifungie maadui.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Waachane na maisha yako, waachane na huduma lako, waachane na nyumba lako, waachane na kazi ya mikono lako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake mfalme alikuwa anatafuta Elija akapata kumuua akiwa na mke wake.
Ndio.
Wakati Jehova aliponyesha ile mvua mahali pale, wakasahau kumtafuta Elija tena.
Ndio. Ndio.
Maanake Jehova alikuwa ameachilia baraka tele mpaka mahali pale akashangaza Israeli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ni maombi yangu siku ya leo mahali pale Jehova akaachilie mvua katika taifa la Kenya mpaka maadui mahali pale wakashangae.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hiyo roho ya kiangazi ikapate kuondoka, hiyo roho ya ukame ikapate kuondoka, hiyo roho ya kifo na mauti ikapate kuondoka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapate kuwa na mimea, ukapate kuwa na wanyama, ukapate kuwa na chakula kwa ajili ya wanadamu, ukapate chakula kwa ajili ya wanyama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hawatakufa tena mahali pale kwa ajili ya kiangazi, hawatakufa tena kwa ajili mahali pale ya ukame.
Amen. Amen.
Maanake Jehova anaenda kutukumbuka siku ya leo, anaenda kuachilia baraka zake siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu anapokumbuka taifa letu la Kenya kwa ajili ya mvua na kuombea katika nyumba lako mahali pale, Jehova akumbuke asubuhi ya leo ili akapata kuachilia baraka zake ndani ya nyumba lako kuanzia siku ya leo, akapata kuachilia utajiri katika nyumba lako, akuondolea kiangazi katika utajiri wako, akaondoa ukame katika baraka zako.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Jehova akapata kuondoa ukame katika neema yako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa, ili ukapate kunawiri, ukapate kuongezeka, ukapate kupanuka usiku na hata mchana, mahali pale usikuwa na kifo tena, usikuwa na mauti tena katika nyumba lako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akapata kuachilia uzima, Bwana akapata kuachilia amani, Jehova akaachilia ushindi, Jehova akaachilia anga jipya, Jehova akaachilia mamlaka mapya, akaachilia uwezo mpya, akaachilia uwezo mpya.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema mahali pale wakati yule Ahabu alipoenda kulengalenga mahali pale, maanake aliambiwa sasa kasa mbio ili uje mahali pale mjini Jezreeli, ili mvua mahali pale siyaonyeshea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ahabu mahali pale akasita sita, lakini mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, ukamchukua Eliya mahali pale mpaka mahali pale mjini katikati.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Eliya mahali pale akonyeshewa na mvua, maanake mkono wa Jehova ulimuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Nataka nikuombee siku ya leo, mkono wa Jehova kainua maisha yako, Jehova kainua huduma lako, Jehova kainua nyumba lako, Jehova kainua kazi la mikono lako, Jehova kainua ndoa yako, wacha Mungu akainua utajiri wako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati Jehova anapokuinua mahali pale, adui mahali pale hata kufikia, baraka zako mahali pale hazitaharibika.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huduma yako mahali pale itavivia. Mungu mahali pale ataiongezea mamlaka.
Yes. Ndio.
Jehova mahali pale ataitia nguvu.
Yes.
Jehova mahali pale atainua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, ukapokea uwezo wa kutengeneza pesa, uwezo wa kutengeneza utajiri, uwezo wa kutengeneza mali.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapokea uwezo mpya katika huduma lako, katika nyumba lako, katika hiyo ndoa yako, ukapokea uwezo mpya ili maadui mahali pale wasikuone tena, maadui mahali pale wasikufikie tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mkono wa Jehova mahali pale ukamwinua Eliya, ukabeba Eliya mahali pale mpaka mjini.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eliya mahali pale hakuhangaika, Eliya mahali pale hakuchoka, lakini mkono wa Jehova ukamuinua.
Ndio. Yes. Ndio.
Nakuombea siku ya leo, Bwana akuinue na mkono wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kusaidia katika safari yako.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Usije mahali pale ukachoka, usije mahali pale ukafika mwisho, usije mahali pale ukakosa matumaini, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Yule Ahabu mahali pale alinyeshewa na mvua akiwa na Gehazi, lakini Elija mtumishi wa Bwana mahali pale mvua ikumnyeshea, manake mkono wa Jehova ulimuinua, mkono wa Jehova mahali pale ulimuendesha.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na nilikwambia wakati wa siku ya Sunday, wakati Jehova anaanza kuendesha, mahali pale utahangaika tena, mahali pale utateseka tena, mahali pale utasumbuka tena, hautafika mwisho tena, manake Jehova atakuwa msaada wako, Jehova atakuwa your driver.
Amen. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Atakutenganisha na kila mitego maadui anakutegea, atakutenganisha na kila anga zote za giza.
Ndio. Yes.
Jehova atakutenganisha na magonjwa, Jehova atakutenganisha na tauni, Jehova atakutenganisha na umasikini, Jehova atakutenganisha laana mahali pale, atakuondolea kifo mbele yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Hata kubali mahali pale ukanaswa na kifo au mauti, wala magonjwa wala kuhangaika, manake mkono wake mahali pale utakuongoza, utakutangulia mahali pale, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Na wakati Jehova anapokutangulia, anaangusha kila milima mbele yako, anang'oa kila miti mikubwa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Jehova anaondoa kila mawe mbele yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili ukapata kufika ukiwa salama, ili ukatembea ukiwa salama, ili ukatangaze matendo yake makubwa, ili ukapate kuimba sifa zake, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Nasema Jehova siku la mahali pale akuinue na mkono wake wa kuume, na wakati Jehova anapokuinua akapate kuangusha kila milima, akaangushe kila ngome, akaangushe kila mamlaka, akaangushe kila ufalme na kila utawala zote zinazopigana maisha yako, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amina.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Wakati Elija mahali pale alipoinuliwa, Ahabu na Jezebeli wakanyamazishwa mahali pale, hawakuongelea na juu ya Elija.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Jezebeli alikuwa anatafuta Elija ili akapata kukata kichwa chake.
Ndio. Yes.
Ahabu mahali pale alitafuta Elija ili akapata kumuua, maanake alikuwa anasababisha ukame katika taifa la Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Jehova hakukubali mahali pale Elija akapata kuuliwa, wala akapata kupeleka mikononi mwa Jezebeli.
Ndio. Yes.
Maanake Jehova alimulinda, maanake Jehova alimuokoa, maanake Jehova alimprotect katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Natangaza protection ya Jehova ikapate kuwa juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Mungu akulinde kuanzia siku ya leo. Mungu mahali pale akuchunge kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen.
Jehova akuongoze kuanzia siku ya leo.
Amen.
Maadui mahali pale wasikufikie, maadui mahali pale wasione nyota yako, maadui mahali pale wasikuondoe katika nyota ya Bwana.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yule Mungu aliyemlinda Elija, yule Mungu mahali pale aliyetetea Elija, na kuombea siku ya leo, akatetee maisha yako, akatetee nyumba lako, akatetee huduma lako, akatetee watoto wako.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hautakufa na kiangazi, wala wengine wakufa na kiangazi.
Amen.
Wakikufa na ukame mahali pale, utakufa na ukame.
Amen.
Mungu mahali pale atakusaidia. Mungu mahali pale atakuonekania.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale atamimina baraka zake, atamimina uwezo wake juu yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Jehova atamimina utajiri wake, atamimina kibali chake juu ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Hautakuwa na kuhangaika na kuteseka tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katikati ya mataifa mahali pale utaishi, katikati ya Mungu mahali pale utaishi, katikati ya maadui mahali pale utaishi.
Ndio. Amen. Amen.
Maanake Jehova atakusaidia. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amina.
Amen.
Nilikuwa nikitafakari ile neno wakati Elija alipoambiwa akapate kutabiri katika taifa la Israeli katika miaka 3.5 hakutakuwa na mvua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kiangazi mahali pale itaenda kuangamiza kwa maliza. Na Elija akatangaza akiwa na ujasiri na hakuwa atoke kwa ile hinji.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo ungekuwa na kiangazi na ukame, Elija angelikuwa akufe, lakini mkono wa Jehova ulikuwa pamoja na Elija.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Elija mahali pale hakukonda wala hakuzimia wala mahali pale hakuhangaika.
Amen. Amen.
Maanake Mungu alimulisha na akamwonyesha usiku na mchana.
Amen.
Mungu na akulishe na akuonyeshe.
Amen.
Kiangazi mahali pale sikuondoe, ukame mahali pale usikuondoe.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale akawa msaada wako tangu sasa na hata milele milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wale wengine wakilia ukame mahali pale utalia ukame, wakilia njia utalaa njia, wakilia umaskini utalia umaskini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakisema hakuna pesa utasema hakuna pesa.
Amen.
Maanake Jehova anaenda kuonyesha mvua ya baraka juu ya maisha yako, juu ya huduma lako, juu ya nyumba lako katika jina la Yesu Kristo, na hiyo kazi ya mikono lako na katika biashara yako, Mungu ataenda kuonyesha mvua ya baraka.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maanake ameniambia nikuambie inuka, wacha kuinama chini kifundifudi, maanake kuna mvua ya baraka inaenda kunyesha katika nyumba lako.
Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Huenda ulikuwa na maswali mengi kwa ajili ya siku ya leo, ama kwa ajili ya siku ya kesho, ama tunapomalizia mwaka mahali pale, ama tunapoingia mwaka mpya.
Yes. Ndio. Yes.
Nimeambiwa nikwambie mahali pale, wachana na maswali, wachana na mawazo mengi mahali pale, maanake Jehova anakunyeshea mvua ya baraka.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Kule kulikuwa na kiangazi, Jehova anaondoa kiangazi.
Amen.
Kuliokuwa na ukame, Mungu anaondoa ukame.
Amen.
Kuliokuwa maskini anaenda kuondoa maskini. Kule kulikuwa na magonjwa anaondoa magonjwa.
Amen.
Kule kulikuwa laana anaondoa laana.
Amen.
Kule kulikuwa na vita anakomesha vita, ili akapate kuachilia amani, ili akapate kuachilia utukufu, ili akapate kuachilia kuendelea, ili akapate kuachilia kunawili, ili akapate kuachilia baraka zake.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ninaambiwa nikwambie usije ukalia tena.
Amen.
Mungu akamwambia Elija, mwambie Ahabu sasa akapate kuinuka, maanake kuna sauti ya mvua kubwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huenda mahali pale au ile sauti ya mvua kubwa, hata Gehazi mahali pale angeweza kuona, aliona mahali pale mpaka mara ya saba.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio akaambia Elija anaona dalili ya mawingu.
Yes.
Haleluya, ambao ni kama yuko ndoo kama mkono wa mwanadamu.
Amen. Ndio.
Elija sasa akaambia Gehazi, hiyo ndio mvua, hiyo ndio baraka sasa unaona.
Yes. Amen. Amen.
Enda akaambia Ahabu sasa afunge kiuno chake na akapata kuelekea mahali pale mjini, asije mahali pale akanyeshewa na mvua, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hata kabla mahali pale waanze safari, mbingu mahali pale zikawa nyeusi, na upepo mahali pale ukaanza kuvuma, na mvua kubwa mahali pale ikaanza kunyesha, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kuanzia wakati masaa kama masaa ya leo, haleluya, Mungu anakumbuka taifa la Kenya.
Ndio. Amen. Amen.
Unaenda kuwa na mvua, mvua isiyo ya kawaida, na useme amen.
Amen. Amen. Amen.
Nikawa nikiambia Mungu asije akanyesha mingi watu wasielewe siku ya Sunday wakose kufika mahali pale, maana yake atakuwa na mvua kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema atakuwa na mvua kubwa.
Itakuwa ni mvua kubwa.
Sasa hiyo kiangazi inaondoka, hiyo kame inaondoka, hiyo vumbi inaondoka, hiyo sauti za laana zinaondoka, na Mungu mahali pale anaenda kuheshimisha watumishi wake, anaenda kuheshimisha kanisa lake.
Amen. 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 Amen.
Hata kama kuna watu walitenda dhambi wakaenda kinyume na sauti ya Mungu, Mungu ametuambia tukinyenyekea, tukitii sauti yake, tukienda katika nyumba lake ambayo ni nyumba takatifu, tukiwa na hali ya kunyenyekea na kuomba, naye atasikia kwa Mungu mbinguni, na atafungua mbingu akaachilie mvua kwa ajili ya watakatifu wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati Elija aliponyenyekea akaenda pale mlimani, akainama kifundifundi, akamlilia Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa ajili ya Elija Mungu akafungua mbingu na mvua mahali pale ikanyesha kwa ajili ya taifa la Israeli.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ajili yako siku ya leo, Mungu afungue mbingu na akaachilie mvua.
Ndio. Amen.
Mungu afungue mbingu na akaachilie baraka kwa ajili ya nyumba lako na kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watoto wako na hata kwa ajili ya ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hiyo mahali ulikuwa umefika mwisho, usifike mwisho tena.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa inuka na ukapata kusonga mbele. Hebu turudie mstari ya 41.
Amen.
Sasa inuka na ukapate kuinuka na kusonga mbele.
Amen.
Isaya amesema inuka na ukaangaze, maana yake nuru ya Bwana imekushukia.
Amen. Yes.
Naye Elija akamwambia
Naye Elija akamwambia, akaambia Ahabu, haya, inuka ukule na ukunywe,
Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
kwani pana sauti ya mvua tele.
Basi Ahabu akainuka.
Haleluya!
Amen.
Sasa akainuka akala na akakunywa, maanake kulikuwa na sauti ya baraka teletele.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
There is that a voice, hiyo sauti inasikika. Kuna baraka zinamiminika, baraka ambazo you can't see them with the naked eyes, mbali zimeshamimina katika anga yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Ndio ameshamimina baraka za kazi, baraka za fedha, baraka za ndoa, baraka za watoto, baraka za mashamba, baraka za magari, baraka za huduma.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu ameshazimimina katika anga yako na ameshaachilia a new revival katika nyumba lake.
Amen. Amen.
Hakutakuwa na ukame wala kiangazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Maanake anaenda kuwanyamazisha maadui zako.
Amen.
Ahabu na Jezebeli mahali pale walinyamazia kwa zile siku mahali pale, hawakutafuta Elija tena wamuue.
Ndio. Amen. Amen.
Maanake mvua ilinyesha mingi mpaka akachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen. Amen.
Badala sasa kuanza kutafuta Elija, wakaanza kutafuta vile wataenda kujenga ule unabomoka juu ya maji.
Ndio. Amen. Amen.
Maanake mvua mahali pale ilinyesha mingi, ukaanza kumromoka.
Ndio. Yes.
Haleluya. Sasa wakasahau na mambo ya Elija, wakaanza kutafuta vile wataanza kujenga nchi tena.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mungu akutendee jambo siku ya leo mpaka maadui wapate kuhangaika.
Amen. Amen.
Waliokuwa wanatafuta maisha yako, waliotafuta roho yako mahali pale, wakapata Na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Maana kile jambo inaenda kuwatishia kuanzia sasa na hata kuendelea.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So naenda kufika mahali pale kwa ajili ya siku ya leo. Na nikuombee Mungu ajilie mamlaka mapya, ajilie uwezo mpya ndani yako, ili ukapate kuwa na nguvu ya kutengeneza utajiri na kutengeneza fedha na kutengeneza mali na kutengeneza mahali pale kuwa na manyumba mazuri na kuwa na mashamba mazuri na ukapate kuwa na mazao na upate kuwa na matunda na upate kuwa na baraka mahali pale.
Amen. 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 Yes. Amen. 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 Amen.
Kiangazi ikapate kuondoka na ukame ukapate kuondoka, laana zikapate kuondoka, magonjwa ikapate kuondoka, visirani zikaondoke, hasira mahali pale zikaondoke, na amani na utulivu wa Bwana ukapata kuingia ndani yako.
Amen. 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 Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
That is the message Mungu ameniambia nikupee siku ya leo.
Amen.
Amenipa wale kwamba nipale nikiombea ibada siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia enda waambie mwisho wa ukame umefika.
Amen.
Hawatahangaishwa na ukame tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunazo baraka tele wanaenda kuvuna katika maisha yako.
Amen.
Haleluya. Na ni baraka za kudumu milele na milele.
Amen. Amen.
Maanake ni mvua tu kwa mbele katika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tunaambia mahali pale mvua ikaanza kunyesha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hatujui ilikatika ama iliendelea ama ulikuwa namna gani.
Yes.
Lakini tukanaambiwa ulikuwa ndio mwisho wa ukame.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimalizia mwaka mahali pale, Mungu afikishe ukame wako mwisho.
Amen.
Na akaachilia utajiri, akaachilia upenyo, akaachilia kufaulu na akaachilia kuendelea.
Amen. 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 Amen.
Usije mahali pale ukalia tena, wala ukahangaika tena.
Amen. Amen.
Bwana akusaidie.
Amen.
Bwana akutendee mema.
Amen.
Tangu sasa hata milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nani katika anga ya pili ama nafasi ya pili ambao ni ibada pia, katika ibada ya maombezi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because we are here to pray.
Amen.
Hatuna kazi ingine.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie hatuna kazi ingine.
Hatuna kazi ingine.
Tuliachiwa maombi.
Tuliachiwa maombi.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio Yesu alituachia.
Amen.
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 Akatuambia how to pray without ceasing.
Amen.
Ombeni bila kukoma, bila kukata tamaa, mpaka jambo itendeke.
Amen. Amen. Amen.
Eliya leo mpaka mara ya saba, mpaka mvua ikanyesha.
Ndio. Amen.
Gehazi ameenda mara ya kwanza ni kama wingu.
Yes. Ndio.
Uenda mahali pale uliambiwa mara ya kwanza kupata chochote, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, leo mara ya saba unaenda kutoka na baraka yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo siku mahali pale ulifail, kama vile Gehazi amesha fail, anaambia Eliya hakuna kitu, kumekauka, jua amewaka, hakuna dalili ya mvua.
Ndio. Yes. Mm. Yes. Ndio. Yes.
Akaambia enenda mpaka mara ya saba.
Amen.
Usije mahali pale ukachoka kumtafuta Mungu.
Amen.
Mtafute Bwana usiku na hata mchana.
Amen.
Maanake mara ya saba kutakuwa na majibu ya maombi yako.
Ndio. Amen.
Hata wakati walipoenda mara ya saba wakazingira Jeriko, mara ya saba pia kelele mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Jeriko aliporomoka na Israeli wakapanda wakaanza kuingia Kanaani mahali pale.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mara ya saba kuna ushindi.
Amen. Amen.
Usije mahali pale ukachoka.
Amen.
Kama Mungu akutenda siku ya jana, leo mahali pale atakutendea, ama kesho mahali pale atatenda.
Ndio. Amen.
Dumu katika maombi, dumu katika neno, dumu katika njia zake na katika madhabahu yake, na hakika mahali pale ataonekana.
Amen. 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 Amen.
Eliya mahali pale hakutoka Karmeli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Katika mlima wa Bwana alikuwa mahali pale ameinama kifudifudi mpaka mvua mahali pale ikaonekana.
Ndio. Yes. Amen.
Wacha kuchoka kabla mahali pale jambo itendeke.
Amen.
Omba mpaka jambo itendeke katika maishani mwako, na ukapata kuimiliki na ikapata kudumu na ukapata kuchakula siku na hata mchana.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana akutendee mema, Bwana akutendee makuu, Bwana akutendee baraka tangu sasa na hata milele milele.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Siku ya Sunday tuko hapa, tuko na ibada ya Thanksgiving na kuna bahasha za Thanksgiving. Haleluya.
Amen.
Hii bahasha ni ya kila mtu.
Amen.
Vile Mungu amekutenda mwaka mzima, the whole year.
Amen. Yes.
Tangia mwaka Januari mpaka saa hii tuko mwezi ya Disemba.
Ndio. Yes.
Kuna vile Mungu mahali pale amekutendea mwanzo kwa ajili ya kukupa uzima.
Mm.
Amekupa uhai, amekupa nguvu.
Ndio.
Haujagonjeka, haujakufa mahali pale, haujalala njaa siku hata moja.
Yes. Ndio.
Hata kama ulikuwa na mang'ang'ano mahali pale, Mungu hajawahi kuachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko na kila sababu ya kuambia Bwana ni asante.
Amen.
Tuko na sababu hiyo ibada mahali siku ya Sunday, kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 9.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna hizi bahasha kwa ajili ya kutoa sadaka yako ya kumshukuru Bwana.
Amen.
Tuliambiwa siku ya Sunday wakati Mungu aliporengesha wale mateka, mahali pale kulikuwa na sauti za shukurani, wakisema shukuruni Mungu, wakiwa wanabeba sadaka za shukurani katika madhabahu ya Jehova.
Ndio. Amen. Yes.
Kwa hiyo siku ya Sunday kuja na sadaka ya shukurani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii bahasha ni yako pale mahali pale kuchukua.
Amen.
Nikawa nikiwaambia ile siku nyingine mahali pale, kama Mungu amekusaidia kwa kazi mwaka mzima, ukipata pesa, sioni kwa nini mahali pale mshukuru Mungu kwa shilingi 5, shilingi 100, shilingi 500, shilingi 1000. Mwaka mzima with 12 months, Mungu amekulinda, unakula, unakunywa, unavaa. Umeshasomesha watoto. Mahali pale nyumba hujaifungiwa. You are in Nairobi, you are eating and you are sleeping.
Huwezi kujaona shilingi 100 ama 1000 mshukuru Mungu naye. Haleluya.
Amen.
Nilikwambia kama uko na hekima, kama uko na nini?
Hekima.
Hekima na maarifa mahali pale. Simamishia Mungu kitu kizuri mahali pale. Hata kama kila mwezi mahali pale, weka 1000 moja moja kila mwezi kuanzia Januari mpaka Disemba.
Disemba.
Wewe kwa hiyo mbahasha. Na utaona vile Mungu ukiingia 2026 mahali pale atakutendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweka pesa, tunasave pesa na tukitoka hapa tunaenda kuenda kwa starehe, kwa anasa zinaisha hivi. Hazikusaidii. Basi, why don't you deposit in the house of the Lord? Ukisha deposit hapa, hakuna siku mahali pale utakosa. Nilikwambia nilifanya deposit yangu 2014 nikianza hapa madhabahu. Na mpaka siku ya leo hii nyumba haijaifungwa, nyumba yangu haijaifungwa na siwe nikosa kusomesha watoto wangu.
Amen. Amen. Amen.
Hawajafukuziwa school fees.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna mtoto amesoma na less than 20,000 per term.
Amen.
Term zote zikiwa tatu. Mwanga na hesabu kuanzia 70,000 per year mpaka mwaka naisha mahali pale. Hawajafukuzwa wala kosa school fees.
Amen.
Hawajalala njaa wala mahali pale kugonjeka.
Ndio.
Mungu amewalinda, Mungu amewaprotect.
Amen. Amen.
Maanake wakati nilipokuja katika madhabahu, I planted this in this altar.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia nikatoa 17,000 kwa account. Na sasa hivi mtoto wangu anaingia form 1, mwaka ilikuwa inaingia. Tulikuwa mwezi wa 5. Mungu akaniuliza hii 17,000 ndio itampeleka shule msomeshe mahali pale. Term ya term 1 anahitaji 60,000. Wala anaingia term ya term 1 kama hao sasa. Haleluya.
Amen.
Wanataka pesa. Sio wanaingia ati form 1, form 2.
Grade 10.
Grade 10. Sasa kuna sanduku, kuna mattress, kuna blanketi. Hizo peke yake hesabu 30,000. Haleluya.
Amen.
Haujalipa school fees. Nilitoa 30,000 nikanunua hizo vitu tamu ya kwanza. Sanduku hiyo, mattress, mablanketi, school uniform, hizo viatu takataka. 30,000 nikaishia mahali pale. Nikarudia 30,000 ili nilipe 25,000 ya school fees. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kazi mchezo, si kazi rahisi. Na uwezi kwa mwili na damu. Utaiweza wakati utaaminia Mungu hiyo maisha.
Amen.